Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV. Bwana, tumejua kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na story nyingi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi na uimara wa Simba ambao wamekuwa wakiuonyesha kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika msimu 2025 24 25, na tayari mpaka sasa hivi wameshajikusanyia alama kadhaa, alama 66 kwenye ligi kuu, huku wakiwa wanaendelea kutafuna viporo vyao taratibu kwa ajili ya kumaliza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa kuelekea katika mchezo wao unaokuja, wanatarajia kushuka dimbani dhidi ya KMC, mchezo ambao utakuwa ni wa mwisho kukamilisha ratiba yao katika vile viporo ambavyo wamekuwa navyo kabla ya kwenda katika mchezo wa fainali mkondo wa kwanza ambao utachezwa pale Morocco dhidi ya kikosi cha RS Berkane kutokea pale Morocco, ambao siku za hivi karibuni, siku chache zilizopita, alitangazwa na kuwa bingwa wa ligi ya Botola pale nchini Morocco. Sasa kumekuwa na taarifa ambayo tupo nayo ambayo imekuwa inapenya katika mitandao mbalimbali, ni kwamba mdharau mwiba mguu huota tende, tunaweza tukasema hivyo, kama ilivyokuwa unaona haifai. Sasa hivi tunapiga hadi magoti, lakini wakati tunakuwa wakati umekuwa umetutupa mkono. Na kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba barua kutoka FIFA imetumwa katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF ili kuchunguza upangaji wa matokeo na zile herufi tatu zimo. Yani bwana, zipo harufu tatu ambapo bwana hapa tukizungumzia kuna shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini nyumbani, maana yake TFF, CAF wapo, lakini vile vile na FIFA nao wapo wanahusishwa kwenye hili kufanya uchunguzi wa kina wa ndani zaidi kwa ajili ya kuangalia ni nani hasa ambaye amesababisha. Je, kuna upangaji wa matokeo kwa vilabu hivi vinavyocheza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika msimu 2024-25? Na hii imekuja baada ya watu kuzungumza na kuzungumza sana kwenye mitandao ya kijamii wakiamini ya kwamba kumekuwa na upangaji wa matokeo katika baadhi ya vilabu na vilabu ambavyo vinadhaminiwa na baadhi ya moja ya kampuni na kampuni ambayo inaidhamini moja ya klabu na mdhamini wake anaidhamini, basi wanaamini kwamba kumekuwa na upangaji wa matokeo. Sasa pengine hili ni kusubiria taarifa itapokuja kuwa rasmi na uchunguzi utakapofanyika na kuona ya kwamba hili lipo, basi linaweza likatolewa ufafanuzi na majibu pengine, na itatoka taarifa ya rasmi ya kwamba ni rungu gani ambalo litakwenda kuta baadhi ya vilabu ambavyo vitakutwa na hatia ya upangaji wa matokeo katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama tunakumbuka, hata kikosi cha Fountain Gate walimsimamisha Nobo, golikipa wao, akiamini ya kwamba mchezo ambao walicheza dhidi ya Young Africans na makosa ambayo aliyafanya sio makosa ambayo yanaendana na golikipa kama Nobo, jambo ambalo walianza uchunguzi wa kuchunguza, je, kuna makosa ama kuna mawasiliano mengine ambayo wao waliwahi kuyafanya ama aliyafanya ama kuna vitu vingine walivifanya ambavyo haviruhusiwi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na hili sio jambo ambalo linaruhusiwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu, upangaji wa matokeo, kwa sababu inaathiri mwenendo wa ligi, lakini vile vile inaathiri matarajio ya watu wengi kwa kutokana na ushindani ambao watu wengi walikuwa wanahitaji kwa baadhi ya timu. Sasa pindi tu ambapo inakuja kutokea upangaji wa matokeo, inakuwa ni changamoto kweli kweli kwenye upande wa timu ambazo zilikuwa zinapewa nafasi kubwa ya kuwa mabingwa ama nafasi ya kumaliza katika nafasi nzuri katika ligi kuu, unajikuta zikiwa zinamaliza katika nafasi mbaya katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Si bwana, tukwambie endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV.